Mr. Speaker,
Fabrice.
Mr. Speaker,
Namba D.
I want to dust once and for all kile kimekuwa kisemwa hapa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kila Mkenya ako na haki ya kwenda upande wowote wa kisiasa. Mr. Speaker, nataka tuanzie hapo. 2022 tulikuwa na wao hapa na tukasemezana kwamba tukasemezana kuhusu siasa, Mr. Speaker, na kila mtu alienda upande mwenye alihisi kwamba ako comfortable kukaa nao, Mr. Speaker. My friend ambao wamekuja kuzungumza mahali hapa Mr. Speaker, wako na frustration. Wako na frustration ambayo inawasumbua, hawajui wataenda wapi, Mr. Speaker. Tunataka tuambie hivi kwamba tulikuwa kwa competition 2022 na Wakenya wengi wakaridhia William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunaomba kwamba mpatie William Samoei Ruto wakati afanye kazi yake. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wewe ukihisi kwamba William Samoei Ruto hafanyi chochote ambacho kinakuridhisha, ngojea 2027 utapiga kura yako na itaamua ni nani atakayekuwa rais, Mr. Speaker. Wale wote ambao wanatupigia kelele hapa, Mr. Speaker, walikuwa watu wa ODM, watu wa Azimio, Mr. Speaker. Leo hii candidate wao ambaye alichanganyikiwa akashindwa ataenda wapi, ameamua kuingia kwa serikali, Mr. Speaker. Na tuliwaambia hapa kwamba huyu candidate wenu ni mzigo mzito ambao hawezi bebeka. Huyu mtu hana mahali popote anaweza enda, Mr. Speaker. Wakatupigia kelele, leo hii ndio wako mahali hapa wanatuambia kwamba William Samoei Ruto hakuna chenye anataka kuwafanyia, Mr. Speaker. Nataka mtu akuje mahali hapa kwa bunge asimame hapa atuambie ni nani ambaye aliwahi chagua na akamfanyia chenye ulitarajia akufanyie, Mr. Speaker. Ulitarajia kwamba William Samoei Ruto akuletee ugali kwa nyumba yako. Ulitaka William Samoei Ruto akusomeshe mtoto wako. Ulitaka William Samoei Ruto akutafutie kazi. Ulitaka William Samoei Ruto akuletee chochote unahitaji katika nyumba yako, Mr. Speaker. Kama umesimama mahali hapa huwezi tuma, Mr. Speaker, hata Raila Odinga angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ungeendelea kuteseka jinsi unavyoteseka, Mr. Speaker. Jifunze kujituma, jifunze kujitafutia, jifunze kutafuta viongozi ambao watakuletea maendeleo, Mr. Speaker. William Samoei Ruto ametupatia mkakati ambao tunakuja kwamba kila Mkenya atapata kazi, kila Mkenya atapata mahali pazuri pa kuishi, Mr. Speaker. Kwa hivyo kesho tunamkaribisha William Samoei Ruto katika Embakasi East na atafanya maendeleo yake bila kupinga, Mr. Speaker.